Hii kazi ya walimu hii. Mtu ni maka. Hii somo nimefundisha ile, lakini kuna wanafunzi yani akili zao. Hii nini? Yaani hapa sasa hivi nikiingia darasani nikutandika wote. Hii kazi itatuua hii.
Mwalimu, habari ya asubuhi.
Safi salama.
Kama tulivyoongea kwenye simu.
Wewe ndo tuliongea kwenye simu eh?
Ndio. Nimekuja na kijana wangu hapa Shalo D. Nataka leo kwa mara ya kwanza aje hapa, mtajumuika naye.
Haina shida, kama tulivyozungumza, kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo huyu ni Shalo.
Shalo baba yake anaitwa D.
Eh?
Baba yetu mzazi.
Kwa hiyo ni Shalo D.
Shalo D.
Sema
Shikamo mwalimu.
marhaba kijana, lakini ana nidhamu sana we.
Yuko vizuri.
Mnamfundisha nidhamu, lakini huu mkanda sisi hapa shule yetu haipo jirani na kambi la jeshi. Kwa hiyo huu mkanda nisiuone siku nyingine.
Hamna shida.
Hata hivi viatu sio vya shule hivi.
Ai, mwalimu mkorofi.
Hivi viatu sio vya shule hivi.
Ai ai.
Huwezi mwanafunzi ukaja umevaa viatu vya kutokea nani club hivi.
Kwa mara ya kwanza hapa najua kuanzia kesho siku zinazokuja atakuwa sawa.
Haina shida kabisa. Sasa sikiliza. Mimi hapa shuleni naitwa Mwalimu Mapinduzi. Kwanza ni mwalimu wa darasa. Wewe utakuwa mwalimu, yani mimi ni mwalimu wako wa darasa, na pia vile vile mimi ni mwalimu professional wa nidhamu. Hapa shuleni ni mwalimu professional mambo ya nidhamu. Na nidhamu yangu mimi sifanyii shule tu. Huyu hata nikikutana naye gengeni, sokoni, wapi, popote nitapokutana naye, mimi nidhamu yangu inaenda pale pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ni mwalimu wake wa nidhamu. Mimi hapa shuleni naitwa Mwalimu Mapinduzi, professional wa nidhamu. Hawa wanafunzi kama hawa ambao kama nyumbani alikuwa ana nidhamu, akija hapa ananyoka kabisa. Hapa ananyoka.
Hiyo hamna shida.
Hey, ananyoka kabisa. Kama hivi hii nini hii? Hii nini? Hii nini? Hii. Huyu utapiga pala huyu. Haiwezekani.
Eti mwalimu, hapa mnapika ugali?
Nini? Ugali unaulizia ugali hapo, umekuja kula, umekuja kufuata masomo. Huyu
Kwani kuna walimu mademu hapa?
unasemaje?
Kuna walimu mademu?
Wewe mbavu, umekuja kufuata mademo. Mbavu.
Ai, ai, mwalimu.
I'll never fly again.